Bwana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Mudizo kutoka hapa Bunju, Dar es Salaam. Popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, fuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, tunatumia CMB Bright TV, mpaka YouTube kule na TikTok. Wewe andika tu CMB Bright TV, unapata package za huduma mbalimbali kutoka kwetu zikiwemo taarifa za michezo, burudani, siasa na habari za kijamii. Mimi naitwa Mudizo. Ndugu zangu wa damu kabisa kutoka Kidude Turiani kule Mtibwa wananiambia wananifuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo tunapatikana CMB Bright TV. Na leo bwana, kwenye Live Talent ninaye mwanadada. Unataka kufahamu ni nani, amekuja na nini? Baki hapo hapo uliposhikilia. Bwana, kama nilivyokuambia mwanzo, wewe mwanafamilia wa CMB Bright TV, karibu sana kwenye Live Talent. Leo mgeni wangu ni mwanadada ambaye anafanya shughuli mbalimbali ikiwemo uigizaji na masuala mengine ambayo utayafahamu hapa. Karibu kwa mara ya kwanza leo bwana, umepata nafasi ya kupiga story na Watanzania. Karibu sana.
Asante.
Kabla tujaenda mbali zaidi, unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Lilian Edwin Sanga, ila najulikana sana kwa jina la SK Chuchu.
Okay. SK Chuchu. Haina noma. Ni mzaliwa wa mkoa gani wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Iringa.
Iringa Town. Eh bana, sio mbaya. Kakaangu ashai kupiga kazi kule mkuu wa mkoa ambaye alikiwasha kinoma ndugu yangu Ali Hapi, na alileta maendeleo makubwa sana katika mkoa wa Iringa. Popote ulipo pale, brother, endelea kupiga kazi ili taifa letu lisogee. Leo umepata nafasi ya kupiga story kwenye Live Talent. Tunataka kufahamu kwanza ni package gani ambayo Mungu amebless kwa kichwa chako. Una dance, unaimba, ni mwigizaji, ni video vixen, ni nani na nani, ili tuanze story sasa za mazungumzo ya kwetu.
Nashukuru Mungu kanibariki na vipaji vingi, ila kuna vya muhimu sana.
Okay.
Mimi ni mwigizaji, alafu pia ni video music kama video vixen, video queen.
Okay. Okay.
Najishughulisha na mambo kama hayo.
Kwa mtu ambaye haelewi, nataka umtofautishie vile ambavyo unaelewa wewe, tofauti ya video vixen na video queen.
Video queen ni yule mtu ambaye anakuwa main na yule
Na mwenye wimbo yani mwanzo mwisho tufanye.
mwenye wimbo. Ehe. Alafu video vixen ni wale ambao wapambe wa pembeni wale.
Yani kama chawa hivi. Si ndio eh?
Of course.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye atakuwa ameelewa hapo tofauti wa Vix pamoja na video queen. Umesema pia unaigiza.
Ndio, mimi naigiza.
Ushaachia, yani ushai kushoot movie ambayo labda aidha iko kwenye mitandao ya kijamii ambayo raia anaweza akaingia na akaitazama.
Zipo nyingi sana.
Wanazipataje?
Ziko YouTube. YouTube ukiingia ukiandika Mbembe Film utanikuta, nimetumia jina Lilian.
Okay.
Yeah. Ni zipo nyingi kwenye hiyo account.
Familia yako inakusupport vipi kuhakikisha Lilian ambaye ametumia hivyo kwenye maigizo ya kwake anaendelea kupambana na kufika pale ambako ameweka target?
I say before ilikuwa ni shida sana.
Okay.
Walikuwa hawajakubaliana na mimi kwanza, ni walipojua tu binti yao anaigiza, anafanya mambo ya sanaa. Kwa sisi Wakinga tunachukulia ni sanaa, tunachukulia kitu tofauti. Ya, kwa walinipa shida sana, lakini kwa sasa hivi wanavyoona angalau unakuja kwenye line.
Mapambano yanaenda.
Ehe, ndo kidogo wananipokea baadhi, sio wote.
Wanasemaga Wakinga ni watu ambao wana misimamo sana, eh? Aidha kwenye biashara, kwenye chochote kile ambacho wanafanya. Ni kweli?
Ni kweli
Kwa pia wewe ni moja ya mtu ambaye pia una msimamo.
sana, sio kidogo.
Changamoto gani umekutana nazo wakati mko location mnashuti aidha movie au nyimbo za wasanii ukiwa kama Vix au Queen?
Yaani changamoto kwenye kazi yangu, kuna changamoto nyingi sana na kubwa.
Sawa.
Na nikianzia kwenye mambo yangu ya kuigiza, kuna changamoto sana. Ni kazi ambayo inaniweka mjini, lakini kuna muda nakosa kazi kwa sababu yaani kwa sasa hivi, yaani ikitokea kazi wanabagua,
Oh.
nini wanasema matabaka Ehe, wanabagua.
Yes.
So kwa sasa hivi ikitoka kazi utasikia tunahitaji dada piskari au ana shepu kwa ajili labda ya tamthilia au video vixen au video queen.
Okay.
Kwa sisi utakuta sisi wadada wembamba ambao hatuna shepu tunakosa kazi. Na sio kazi moja. Yaani utakuta kila kazi inayokuja inahitaji dada piskari mwenye shepu.
Kwani wewe sio piskali?
Naweza nikawa piskari ila sina shepu.
Shape sasa hayo mambo mengine hayo. Lakini una mpango wa kutafuta shape ili uweze kupiga kazi zaidi.
Sina mpango, nimeridhika na kitu alichoniomba Mungu. Nicho.
Ikitokea umeamka una shape alafu hujui imetoka wapi, unafanya yaani una shape tu alafu hujui imetoka wapi yani.
Sasa nitachanganyikiwa, lazima nitajiuliza kimetoka wapi.
Lakini utashukuru.
Utashukuru ndio, lakini lazima utajiuliza ni kitu kimetoka wapi wakati ulikuwa huna before.
Okay, patamu hapo. Eh bana, basi sio mbaya. Mimi nataka tueleweshane majambo ili tuende vizuri zaidi kwenye live talent. Moja ya vitu ambavyo raia wanavizungumza ni baadhi ya changamoto ambazo ziko ndani sana. Ushawahi kukosa kazi kwa sababu tu mmejibizana kidogo na director ambaye anasimamia hiyo movie?
Ni mara nyingi, sio mara moja. So kujibizana vibaya. Sometimes unakuta director kakutaka, either kamlamani. Yeah. Kwa hiyo ukishamkatalia na kazi una.
Maisha yanakuwa yanaishia hapo.
Yaani anaishia hapo.
Kuna ile crew inatoka hapa inaenda kuigiza Mwanza na nini, nafika Mwanza labda mnachukuliwa room na nini, saa 7 usiku hivi ushawahi kugongewa labda, bwana mimi DOP hapa ndio nasimamia hizi project, fungua.
Kwa mimi haijai kunikuta kitu kama hicho. Labda nimesafiri sehemu imeenda kunikuta kitu kama hicho haijai. Lakini ni mazingira hapa hapa. Labda director akakupigia simu, Chuchu kuna kazi sehemu, kuna kazi kama yako inahitajika sehemu. Sawa, lakini kabla kwenda kwenye hiyo kazi atakwambia mambo yake ambayo anahitaji kwako umtimizie. So ukikataa na kazi una.
Okay. Ushakutana nazo nyingi hizo changamoto.
Nimekutana nazo.
Kuna nyingine uliamua kuingia kwenye 18. Hapo tunapiga story tu raia ili waweze kuona kwamba kama unatamani kwenye kuigiza basi wajiandae kisaikolojia pia. Kuna nyingine uliingia kwenye mfumo.
Hapana, ila wakati naingia kwenye game hii ya sanaa, tayari nilikuwa na, yani nilishashauriwa na watu wengi kwamba kwenye sanaa kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes.
Kuna vitu hivi vibaya na vizuri. Kwa hiyo nilikuwa attention. Kwa nikishaona hichi najua nitatumika na wangapi ili wanipe kazi.
Ni kweli. Ni ngumu.
Ya, kwa niko makini.
Sawa. Ushawahi kukaa hivi ukasema next nikija nikitusua bwana, mimi sihitaji mwanangu aje kuwa mwigizaji?
Ni kweli mimi sitamani mwanangu aje kuwa, yani awe sio mwigizaji tu. Yani asijihusishe na mambo ya sanaa hata kidogo.
Unafikiri ni kwa nini sasa?
Sanaa ni ina changamoto nyingi sana.
Kwa mfano sasa hivi unapita kwenye Instagram ya Wema Sepetu, kakaa anazungumza na Watanzania kwamba wadada ingieni kwenye uigizaji, uigizaji unalipa, mimi nimejenga kwa sababu ya hivi ya hivi. Maneno yake unaweza kuyaamini?
Nitayamini, lakini yeye mpaka kafika pale, mpaka kajenga, kapitia vingi sana na ambavyo hatuvijui na yeye hawezi kabisema.
Okay.
Lakini kwa vile mimi nipo kwenye hiyo situation, naelewa kwamba huyu katoboa, ila njia alizopita ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Ila kwa yule ambaye hajui, hafanyi hichi kitu, hawezi akaelewa.
Unapataje time ya kumanage uvixi pamoja na uigizaji? Kwa sababu ni vitu vyote ambavyo vinaenda pamoja.
Ni kweli, ni mwenyewe kujipanga kwamba kwa sababu mimi sipo kwenye management yoyote.
Okay.
Ni mimi tu najisimamia. Kwa ikitokea kazi ya video vix naenda nafanya. Kwa sababu haipo mtu wa kunizuia kwamba huku usiende huku uende. Kwa ni mimi tu kwamba ikitokea video vix, video queen naenda.
Oh.
Ikitokea kuigiza tamthilia naenda.
Ni sawa. Watoto wa 20 hao bwana, huwa kuna vitu vingi wanakuwa wanashindwa kuvinyambua. Na hapa tunapata pia time ya kupiga story mbili tatu na mwanadada SK Chuchu. Hii SK Chuchu ilitoka wapi? Kwa sababu of course kwa lugha ya Kiswahili Chuchu tunaelewa maana yake.
SK Chuchu. SK ni kifupi cha jina langu.
Okay.
Afu Chuchu ili jina bwana nilibatizwa na wasanii wenzangu.
Yaani kitu gani walikiona wakasema tukuite Chuchu yani?
Nakumbuka mara mwisho kuna project nilienda kufanya kule Arusha.
Okay.
Kule Arusha Monduli. Unajua mkienda sehemu watu wengi hamwezi mkafahamiana majina. Zaidi ya kuitana wewe kaka vile, si unajua eh?
Yeah.
Lakini kulingana na mavazi tulikuwa tunavaa pale yalikuwa kimchora mtu umbile lake. Wewe kama bonge utaonekana bonge.
Okay.
Kama mwembamba utaonekana mwembamba.
Sure.
So mavazi tulikuwa tunafanya kazi yalikuwa kinichora mwili wangu. So mtu kuniita haniiti dada wala wewe. Utasikia wewe Chuchu, wewe dada mwenye vinyonyo vidogo vidogo hivyo.
Ah, okay. Hii ilikuwa sababu kubwa hii.
So jina langu kwa muda ule nilikuwa najiita SK.
Okay.
Ila baadaye wakaniita, walipolijua jina langu SK, ndo wakaniita SK, wewe Chuchu, SK, basi ile SK Chuchu, SK Chuchu ndio ikakamilika.
Ikakaa. Uliona ni sawa lakini
Kuna baadhi walinishauri jina zuri limekaa.
limekaa limesimama.
So afu uwezo kumkataza mtu kwamba usinitaje hivi, ndio utamkataza yule, je, lazima naye atakuita hivyo, atakutaja vile.
Wanasema jina uendane nalo.
So nikakubaliana na hali.
Sawa. Mimi najua kuna faida nyingi ambazo umezipata pia kuongeza watu, mashabiki, marafiki kupitia uigizaji. Ukiachana pia na changamoto.
Of course.
Ziko faida ambazo umezipata.
Faida zipo.
Okay.
Yeah, nikikumbuka kama nilivyokuelezea kwamba ndugu zangu walinipinga sana kwenye hili swala, mpaka walinikataa kabisa kwenye familia kwamba yani mimi hawanitambui kama ni mtoto wao.
Do.
Kwa sasa hivi ninavyoigiza naonekana, kwa sababu najishughulisha na matangazo mengi mitandaoni naonekana.
Wanaanza kurudi sasa.
Ehe, yani wananipigia simu wao wenyewe, wananikubali wao wenyewe, hongera mwanangu, si nini.
Okay.
So hichi ni kitu mojawapo ambacho nakifurahi sana.
Moja ya faida kubwa sana.
Yeah, yani nimerudisha ndugu zangu, amerudi kwenye mfumo na ananitambua na anajua ninachokifanya.
Hivi mara pap umeangusha simu sasa hivi na haina pattern au password. Kitu gani kitakuumiza kichwa kwamba dada nimeangusha simu, mtu ataenda message, ataenda messenger, ataenda WhatsApp, message gani ambayo unasema ai, ningejua ningefuta mapema hii.
Kwa sasa hivi, kwa wakati huu, hamna kitu chochote kitachoniumiza kichwa.
Yaani hapa tulipo sasa hivi. Ila kwa wakati uliopita
Labda kungekuwepo na hicho kitu.
kwa sasa hivi hakipo.
Hamna.
Huko kwenye mahusiano lakini hapa ndo vijana wanapendaga sana maswali kama haya. Ehe, Chuchu bwana.
Kusema ukweli, sipo kwenye mahusiano.
Ila ulishaishi kwenye mahusiano.
Nilishaishi ndio.
Nini kilikutoa kwenye mahusiano?
Mahusiano bwana, yani ukishaingia kwenye mahusiano, kubaliane kwa kila kitu. Afu hasa sisi wasanii. Yaani ukisema upate mwanaume msanii bado ni matatizo, ukisema uwe na mwanaume ambaye sio msanii bado ni matatizo.
Shida ziko pale pale.
Kelele ni nyingi, kwa muda mwingine unaamua upumzishe akili. Na kutokuwa kwenye mahusiano sio kwamba umekosa mwanaume, hapana, unaamua tu upumzishe akili.
Okay. Sawa. Tasnia ya Bongo Movie bwana imejaa watu maarufu ambao wanafanya vizuri sana na wanaendelea kupambana. Tukiona pia wakina Gabo, wakina Wema Sepetu na wengine wameamua kuswitch kutoka kwenye uigizaji kuingia kwenye mambo mbalimbali ya kiserikali. Ni nani role model wako huku? Unasema da, ubidada mimi lazima nihakikishe nitapambana nifike hapa. Lakini haipiti pia baadhi ya siku unapita kwenye akaunti zake kuchungulia ameposti nini na nini.
Kuna mdada mmoja hivi kaigiza Jua Kali, anaitwa Ana.
Ana wa Jua Kali.
Yeah. Nampenda sana yule dada, anaweza.
Na unaitazamaga Jua Kali pia?
Naitazamaga ila sio sana kwa sababu niko busy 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 sana.
Sawa, wewe kama mwigizaji ushawahi kuona una check movie alafu unasema hii scene huyu kabebwa tu, lakini hii scene ningecheza mimi ningeua.
Ndio, inatokea.
Zinatokeaga hizo? Kweli? Hebu tuambie kipi ambacho hatukifahamu kutoka kwako.
Kitu ambacho mkifahamu kutoka kwangu.
Yaani wewe ni mtu aina gani? Una hasira, una paniki, unafanyaje? Yes.
Mimi ni mtu mpole sana, ila vile vile na hasira sana.
Okay.
Afu sipendi dharau.
Kubwa hii.
Unajua sisi watu wafupi waga tunadharaulika sana. Afu na wanawake tusiye na mashepu nini, tunadharaulika sana. So sipendi dharau.
Okay. Na wanaelewa hapa.
Wanaelewa?
Hivi una marafiki ambao unajua da, huyu rafiki yangu, mimi rafiki yangu lakini sehemu fulani siwezi kwenda naye. Of course kuna moja mbili tatu kanizidi.
Hapana, mi rafiki yangu ambaye ni naye nimelingana, labda yeye kanizidi urefu, mimi mfupi.
Okay.
Ila kimaumbile tuko sawa sana, sio kidogo.
Ni mshikaji wako sana. Mna share moment nyingi sana.
Yaani siri zangu mimi zake zake zangu.
Ikitokea kuna watu wanataka kufanya kazi na wewe sasa hivi, wana project ya kwao inataka iende mjini na wanataka huduma ya kwako. Uko huru yani.
Yuko free muda wote.
Ni mazungumzo tu yako sawa.
Ni mazungumzo tu kwa sababu hiyo ni kazi yangu. Kwanza nitashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Unapata kero gani sasa kwa jamii baada ya kuanza kukuonaona, ni shakuona sana kwenye mitandao na nini?
Kero?
Au ndo yule dada yule tunamuona sijui kwenye nini nini.
Hapana, kero sio kubwa sana, ni za kawaida tu. Yeah, ila hawanibuguzi sana.
Sasa hivi tuna treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Imagine unafika pale, alafu treni ndio inataka kuondoka. Alafu kwenye treni bwana mule Kuna watu maarufu kibao ambao wako kwenye hiyo trend. Treni ya kwanza kuna Wema Sepetu, kuna Irene Paul, kuna Irene Uwoya. Treni nyingine kuna Lulu wa Majizo, au sio? Alafu kuna Jacqueline Wolper na kuna Paula Kajala. Na zote trend, yani yale mabewa yanakutazama, unawaona hao watu kwenye milango tofauti tofauti ya treni. Wewe utaingia lipi? Utaingia kwenye la Wema huku au la kina Paula? Yaani wewe nataka kuone utaingia bewa gani?
Nitaingia la Paula.
Tunamkataa Wema. Basi itakuwa imekaa sawa. Ni time yako kuzungumza na mashabiki ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV, kupitia Live Talent, Instagram pale wanakupataje? Lakini kuna director yuko Mwanza, yuko wapi, anahitaji kushare na wewe moment mbalimbali, kuona mnafanyaje kazi na nini. Hivi ni vitu vya kuwekwa sawa.
Kwanza nashukuru sana kwa kuchukua muda wao kunitizama mpaka sasa hivi.
Okay?
Kikubwa nachokiongelea kwamba wazidi kunisapoti na wazidi kunifuatilia. Instagram natumia SK Chuchu, Facebook natumia Lilian Sanga, TikTok SK Chuchu. So naombeni sana support yenu, maana bila nyinyi mimi siwezi kufika.
Na kila kitu sasa hivi unakipambania mwenyewe.
Ndio, sasa hivi napambana mwenyewe.
Au kuna mtu anaweka uzito, bwana pita hapa pita pale, kwa kisha unafika sehemu fulani?
Hapana, napambana mwenyewe.
Na ukiachana na hiyo, ndugu wengine wa familia, nataka kuzungumzia baba na mama wao. Wanakusupport vipi kifikra?
Baba hajakaa kwenye mstari bado, lakini mama ananisupport, ananipa tu moyo kwamba mwanangu unaweza.
Bado.
Kitu kikitilia nia utafika pale unapotaka. Kwa huwaga hanivunji moyo, ananipa moyo sana.
Hongera sana. Kuna chochote labda tumekisahau, unahisi hatujakizungumza? Kama kipo ndo time yake hii ya kuzungumza pia.
Hamna.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Unyama ubwera. Kikosi unacho lakini?
Oh!
Au kipo hakipo? Yaani kipo hakipo eh.
Mimi ni Simba ila tu so kindakindaki.
Simba, yani Simba wa juu juu.
Okay.
Hata kwenye mikutano yao hatupo. Si ndio iko hivyo eh?
Ndio hivyo.
Katika mziki sasa ni nani ambaye unatamani kwamba hata simu yake ite sasa hivi? Uko tayari free kufanya naye kazi, kwa sababu ukifanya naye kazi itakuwa imefanikisha wewe kufika kwenye lengo ambalo unalolihitaji.
Nampenda Zuchu.
Kwa ikitokea Zuchu unahitaji kufanya kazi kwa gharama zako mfano binafsi na nini, uko tayari?
Niko tayari.
Bana, mwanadada Zuchu kutoka WCB under management ya Diamond Platnumz, huyu hapa bwana SK Chuchu ni mwanadada Vixi, pia ni mwigizaji lakini pia anafanya vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo popote pale ulipo unaweza kumsupport kwenye project ambazo zinakuja. Hii free nimeisema mimi tu, lakini pia unaweza kutazama vitu ambavyo vikawekwa sawa. Hii hapa ni Live Talent kutoka CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo kutoka Bunju, Dar es Salaam. Popote pale ulipo, naendelea kukukumbusha kwamba amani ya taifa letu la Tanzania ni bora zaidi. Kwa hiyo mwambie Mungu asante kukufanikisha kuzaliwa katika taifa lenye upendo na amani. Haya mengine tuachie wenyewe.
Ni ngoma mtu mzima anaitwa ya Mungu TZ. Tumetoka kupiga naye story nyingi na ni moja kati ya kazi ambazo zinifanya poa sana kutokana na mikojo yake ambayo amefanya yeye ndani huko Mr Blue Kabisa, Untouchable, The Kiss to the Ladies. Ngoma inaitwa Kiboko Yao, si ndio hivyo eh? Umesikiza kwenye mikono salama DJ Saji. So kaa tayari kwa ajili ya album yake ambayo itakuja tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu huu, albamu ambayo imeandaliwa kwa takriban miaka 4 of course. Kazungumza vitu vingi sana, watu wamealikwa mpaka kutoka Australia. Shanko pia najua atakuwa invited.
Yeah, lazima niwepo.
Yeah, so kaa tayari bana, hapa ni East Africa Show Radio Joy FM na dakika tayari zimeondoka 19. Leo ni Friday day. Leo ni Friday, so tuna Friday.